Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu kunako Data Sports. Hakika no bla bla. Njoo tukujuze taarifa mpya kweli kweli ya Clement Mzize kuhusishwa na klabu ya Wydad Casablanca nchini Morocco. Lakini vipi kwa upande wa Yanga, msimamo wao umekaaje juu ya mshambuliaji kinda huyo mwenye balaa zito mno? Karibu wenasi sako kwa bako selele, matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Niko na Yusuf Katalambula, mzee uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda poa eh?
Yeah.
Bwana, taarifa njema kweli kweli baada ya kuona wachezaji wetu na wao wa ndani wameshaanza kuonekana na timu kubwa barani Afrika.
Sahihi.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Clement Walid Mzize, klabu ya Wydad Casablanca pale Morocco inamuhitaji na wameweka mezani dola 100,000 sawasawa na shilingi milioni 260 za Kitanzania.
Yeah. Casablanca. Of course. Yes.
Lakini ikumbukwe hiyo pesa inaweza kupanda mpaka dola 400,000 sawasawa na milioni 800 na ushehe huko.
Sahihi. Very sure. Sahihi.
Umeelewa vizuri Katalambula eh?
Yes.
Lakini Yanga wametia ugumu. Wametia ugumu, wao wanataka bilioni 2 ndio waweze kumwachia kinda huyo.
Yeah. Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Yanga wanataka bilioni 2 fedha za Kitanzania. Bana, tuanzie hapo kwa umri na thamani ya Clement Mzize.
Mm. Mm.
Yanga wanashikilia msimamo wa kutaka bilioni 2 ndio wamwachie. Wydad Casablanca wametuma ofa ya dola 100,000, lakini wanasema wanaweza kufika mpaka dola 400,000 sawa sawa na milioni 800.
Yes. 100,000. Yeah. 400,000 na kadhalika.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Tuanzie hapo. Thamani ya Yanga wanaoidedicate kwa Mzize ni sahihi?
Kwanza kabisa ni taarifa ambayo kama Watanzania tunabidi tufurahie nayo kabla hatujafika kwenye klabu ya Young Africans, kwa sababu timu klabu mchezaji wake kuondoka, hilo ni swala jingine, lakini utaifa pia linakuja ni swala jingine.
Okay. Ndio. Very sure.
Tukianza kwenye utaifa, mpaka watu wamemuona Walidi Mzize, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho amekifanya.
Yes.
Ndio maana unaangalia wachezaji wapo wengi, lakini kaonekana yeye.
Okay. Ndio.
Kama taifa tunafurahia kwa sababu timu ambazo zipo mataifa ya kaskazini tunaweza tukasema ni njia ya kuelekea barani Ulaya. Tumeona juzi tu Al Ahly wamekamilisha dila kumuuza Abdul Monem kwenda Nice kwa zaidi ya bilioni 13.
Yes.
Lakini pia mbali na kama kijana wa taifa letu, lakini pia tunajivunia kwenye ligi yetu NBC Premier League kwa sababu taarifa za awali zilikuwa Wydad AC ama Casablanca walikuwa wapo tayari pia kutoa dola 400,000 kwa ajili ya Willy Leandro Somba Onana, lakini baadaye mambo yakaenda tofauti.
Wa Kitanzania, yes. Yes.
Simba akadimandi hela kubwa, mwisho wa siku tumeona Onana ameenda Libya. Kwa hiyo unaona kabisa kwanza kuna issue ya ligi yetu kuwa bora na baadhi ya timu kubwa kama hizo kutaka mchezaji, lakini mbili unaangalia ni mchezaji pia Kitanzania ambaye anahitajika kwenye klabu kama hiyo.
Yeah.
Tunarudi kwa Walidi Mzize mwenyewe. Mzize kama atafanikiwa kwenda Wydad nitafurahia sana, lakini pia kama atabaki Young Africans nitafurahia, kwa sababu akibaki Young Africans bado Young Africans wanabaki kuwa na kikosi kipana, kwa maana anakuwa na idadi ya namba 9 wanne.
Yeah.
Unazungumzia Prince Dube, Jean Rose Baleke, Musonda pamoja na yeye.
Prince Mpumelelo Dube, Jan Otos Baleke, mwenyewe pale Musonda pamoja na yeye mwenyewe Aziz.
Yes, kwa hiyo unaona kabisa hapo wanakuwa na machaguo mengi.
Okay.
Lakini kama yeye pia ataondoka kwenda Wydad, Young Africans wataingiza kiasi cha pesa ambacho pia naamini hiyo pesa ambayo anaingia wanaweza pia sende kuchukua forward, lakini kusiwe na shida yote kwa sababu tayari yupo Baleke, yupo pamoja na Musonda, lakini Dube anakuwa namba 9 kinara.
Yes.
Lakini pia kwake Mzize itamuongezea kitu kikubwa sana, CV yake itaongezeka, lakini pia kama ataendelea kufanya vizuri pengine unaweza kumuona ka move kutoka hapo kwenda juu zaidi. Tumeona amefanya hivyo kina Simon Msuva, tumeona amefanya hivyo kina Mbwana Ali Samatta na kadhalika.
Yes.
Ukija kwa kiasi ambacho Young Africans wanakihitaji, kila ambacho wao wamekiweka ni sahihi, hata kama angeweka zaidi ya hiko ni sahihi, kwa sababu muuzaji ndiye ambaye anajua nini ambacho thamani ya bidhaa ambayo ipo nayo.
Okay. Thamani ya bidhaa ambayo uko nayo, okay.
Yes, kwa sababu Cisco, mi labda naweza nikakufuata, nimezunguka kwa Kariakoo nikaona labda miwani kama hiyo wanauza 20,000, kwa muda ule nikawa sina pesa, nikaja kwako Cisco nikakwambia na 20,000 naomba miwani, ukaniambia miwani nauza 100,000.
Very sure. Okay. Ndio.
Sijui wewe uliipataje, umeitunza vipi, uligharamika vipi mpaka unakuwa nayo.
Yes.
Kwa hiyo unarudi kwa Young Africans.
Ndio.
Mzize kuna taarifa nyingi behind ambazo sijui kama zina ukweli ama sio za ukweli, sijui alikuwa bodaboda na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Unajiuliza Young Africans walimlea, walitumia gharama gani kumlea na kadhalika, scouting na kadhalika.
Ndio.
Wakiangalia kile kiasi cha pesa ambacho wamekaa na Mzize, uvumilivu ambao wameufanya, invest ambao wameiweka, lakini matarajio ya baadaye yalikuwaje? Bila shaka kuweka bilioni 2 na milioni 691 na laki moja sawa na milioni dola milioni 1, unaona kabisa ni kiasi ambacho ni sahihi kwao. Kama unataka lete hela umchukue Mzize, utaki ondoka Mzize, tutabaki naye na atafanya makubwa na Young Africa.
Ndio. Ndio. Bwana, dola 100,000 mpaka 400,000 ndizo ambazo wamesema wanaziweza Wydad Casablanca kwa ajili ya kupata saini ya bwana mdogo huyo Clement Warren Mzize wa klabu ya Yanga, mchezaji ambao Yanga walimchukua kwenye kuendesha tukutuku mpaka leo kuwa striker, na si striker tu, striker la mabao kweli kweli, Clement Mzize. Lakini taarifa za Young Africans wao wamesema hawahitaji pesa hizo, wanachokihitaji ni kitita cha fedha za kutosha, dola milioni 1 ndizo ambazo Yanga wanataka, sawa sawa na bilioni 2 za Kitanzania na pointi huko.
Moja, yes.
Umeelewa vizuri Katalambula eh?
Bilioni 2 milioni 691 na laki moja.
Hatari bana, fedha za maana kweli kweli hizo.
Bilioni 3 kasoro pesa ndogo. Hatari.
Umeelewa vizuri eh?
Na wale wana uwezo wa kulipa.
Ndio. Mimi kuna swali la kizushi nataka nizungumze.
Yes.
Yako maneno ambayo yanazungumzwa, huenda Yanga wana tabia hii za kuzuia wachezaji wanapopata nafasi hasa wazawa kuonyesha vipaji vyao. Katalambula, kwako kwa sasa hivi unahisi ni nyakati sahihi za Yanga kumwachia Clement Mzize kwa ukubwa ambao Yanga wanaotengeneza na mipango mikubwa ambayo wako nayo, aondoke ama endelee kusalia?
Ujue Cisco, hapa sasa tunarudi kwa mitazamo ya kwetu sisi, kwa sababu kama klabu hatuwapangii wao nini cha kufanya.
Yes. Very sure, very sure.
Wana haki ya kumzuia mchezaji na wana haki ya kumwacha mchezaji, lakini kwa sisi wadau na wachambuzi wa soka, kwa kile ambacho kimetokea kwa Clement Mzize, mimi ningeshauri ama ningeomba Young Africans wapokee hiyo pesa ili kijana naye aweze kuondoka, kwa sababu ujue sasa hivi kumuuza mchezaji kuna faida kubwa sana.
Ndio. Yes.
Leo hii umeona kesi iliyopo ya Bochum kuhitaji pesa kutoka kwa Young Africans kutokana na mauzo ya Augustine Okrah.
Yes.
Kwa hiyo Young Africans kama anaiona potential kwa Clement Mzize, wana uwezo wa kumuuza, lakini wakaweka kipengele, endapo akiondoka timu hii kwenda timu nyingine, sisi tunapata pesa.
Yeah. Na sisi kwa sababu huyu ni kijana wetu tumemtengeneza wenyewe.
Kijana wetu tumemtengeneza ya.
Ndio.
Kama huyu mtamuuza, sisi tutapata pesa. Leo hii Riccardo Calafiori kutoka Bologna kuja Arsenal the Gunners, kuna timu ambayo wao walimwambia tunakuuzia kwa bei ndogo sana, euro milioni 2, lakini mkimuuza sisi tunahitaji tupate 50% ya hiyo pesa. Arsenal kwa Bologna walikuwa wanahitaji kutoa pondi milioni 30, lakini wao wakawaambia kwa pondi milioni 30, kwa maana sisi tutagawana 15 sisi na timu ambayo tunamhitaji, hapana, ongezeni pesa.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa mchezaji kama mchezaji mandi yake inaongezeka na pesa inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo Young Africans wanaweza wakawaambia dola 100,000 ama hiyo dola 400,000 leteni, sisi tunachukua.
Okay. Ndio.
Lakini endapo mkitaka kumuuza kwenda timu nyingine, sisi tutachukua 30% ya kiasi ambacho nyinyi mtamuuza.
Mtamuuza, okay.
Lakini kama mtaona pia hatoshi, mnataka kumtoa kwa mkopo, basi sisi hapa tu ya kwanza kutuuliza, je, mpo tayari kumchukua? Sisi tutafanya nini? Tutamchukua. Lakini kama pia mnataka kumuuza pia, sisi tu ya kwanza kuulizwa.
Ndio.
Unaweza ukaweka vipengele hivyo na mchezaji anaweza akaenda, wewe ukachukua pesa na bado pia nyie mkanufaika. Leo hii tunaona pia baadhi ya wachezaji ambao wanatoka kwenda timu nyingine, kuna timu ambazo zinapata sifa kutokana na mchezaji yule kuondoka.
Yes.
Leo hii umeona Mbwana Ali Samatta tangia alivyouzwa kutoka Simba kwenda TP Mazembe na kadhalika. Kuna baadhi ya watu wakiangalia profile yake wanaiona pale ipo Simba, kwa wanaamini kumbe Simba potential zipo.
Yes.
Unakuta watu wanaweza kuja kusurvey kuangalia Simba kuna nani, kuona wachezaji wengine wameuzwa. Leo hii kama Young Africans wanamwacha Clement Mzize anaenda Wydad Casablanca. Wydad anaenda kufanya vizuri, labda anaenda Ubelgiji ama anaenda timu yoyote. Wakiangalia mchezaji profile yake, kalelewa Yanga, akacheza Yanga, wanaona kumbe Yanga potential zipo. Kwa hata kama kuna timu inataka kufanya scout, Young Africans wanaweza pia kuhusishwa katika scout, watu wakaja tukaona tena milango ya wachezaji wengine wanafunguka. Kwa hiyo Young Africans kumwachia Clement Mzize wana uwezo wa kumwachia, lakini mimi kama mimi labda ningeulizwa kwenye kushauri, basi mkataba ama Mkataba, makubaliano, kuwe na kipengele cha wao kupata fedha anapouzwa kwenda timu nyingine, lakini kama pia sio fedha basi kuwe na kitu chochote ambacho wao watanufaika, kwa sababu Clement Mzize tumeanza kumjua Young Africans, amenufaika na Young Africans na mpaka hivi sasa unajua Young Africans, tofauti na wachezaji wengine utasikia huyu academy alipita huku, huyu alipita huku, alipita huku, lakini Mzize from zero mpaka hapa ni Young Africans.
Kuwe na kipengele cha Yanga kupata fedha kila mchezaji anapouzwa kuelekea timu nyingine. Okay. Yeye bwana akademi yake ilikuwa ni bodaboda, akademi yake Clement Mzize. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kutoka kule kwenye bodaboda nini sasa Katala? Sisi tunazungumza background.
Yeah.
Yule Clement Mzize, sikilize basi.
Hiyo bodaboda timu gani?
Bodaboda, dereva bodaboda.
Ah, sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh? Ile ndio ilikuwa akademi yake. Yanga wakati wanakwenda kule Iringa sasa kwa kina Clement Mzize, enzi hizo Yanga ya Msola.
Mzize, yeah. Mwite Walidi, kasema sasa hivi hataki mwite Clement, Walidi.
Umeelewa vizuri? Sawa. Kina nani kule Yanga ya Msola, Mshindo, Mbete Msola, umeelewa vizuri eh?
Mshindo Msola. Yes.
Wanakwenda kule Yanga ile ya bakuli, kocha Mwinyi Zahera, ndio wana Iringa wakasema sisi tuna zawadi tunataka tuwapatie. Zawadi gani? Tuna kijana huyu, tukiwapa atakwenda kuwasaidia.
Ana ubonda.
Umeelewa vizuri eh? Huyu ana ubonda. Watu wakamwangalia, mbona huyu amevaa kofia imegeukia nyuma? Ukimwangalia kama mwizi huyu inakuwaje bwana? Hamna, huyu kijana tu bodaboda.
Mali imo.
Umeelewa vizuri eh? Asiwatishe namna ambavyo anaendesha bodaboda, ndala ananing'iniza namna ile kama kishandu, unajua?
Yes.
Asiwatishe.
Kishando.
Lakini huyu ana ubonda mwingi, huyu bado mtoto. Ndo Mzize anatoka Iringa.
Mdoa na umri gani?
Mdogo ana kama 18 hivi, 17, kijana mdogo.
Miaka 18.
Lakini wewe usitake chokochoko.
Ah, sawa.
Kwa sababu wewe pasipoti yake huna.
Sina, amna, nimeuliza.
Wewe una pasipoti ya Mzize?
Sasa hivi ana miaka 20 sasa hivi.
Kwa mujibu wa pasipoti. Umeelewa vizuri eh? Kwa mujibu wa pasipoti.
Wa passport.
Acha chokochoko.
Ndio umri wake mdogo bado mdogo.
Acha chokochoko. Umeelewa vizuri? Acha chokochoko. Tunazungumza dili la Mzize kutoka Yanga kwenda Wydad Casablanca.
Kwenda Wydad Casablanca. Yes.
Hapa tumegusia tu kidogo alivyo Yanga alipata kama zawadi, wakamchukua, wakampa kwenye timu ya vijana, wakaona anastahili, wakampandisha, sasa hivi anawapa matunda. Kwa hiyo iko hivyo. Swali la kizushi kabla tujaondoka Katalambula. Kwa sasa hivi timu ipi ambayo inaweza ikakupeleka mjini kwa maana ya kukuuza zaidi kati ya Yanga na Wydad Casablanca?
Ujue tembo hata kama akikonda hawezi kuwa mbuzi ama hawezi kuwa labda swala.
Yes. Swala ndio.
Bado mi naamini Wydad inaweza kakupeleka mjini kuliko Young Africans kwa sababu Young Africans ni bora sana, lakini bado kuna vitu ambavyo wana demand. Chengine ambacho kinaikwamisha Young Africans ni ligi yetu.
Yes.
Taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba ni mataifa machache sana ambao mchezaji anaweza akatoka direct akaenda barani Ulaya, lakini kutoka Tanzania kwenda direct Ulaya kwenye senior team kunakuwa na changamoto sana, na ndio maana ni nadra sana kupata mchezaji kwa hivyo.
Yes.
Otherwise kama atapitia mlango mwingine, labda alipita academic na kadhalika.
Okay.
Iangalie Wydad. Wydad wanarudi kivingine bro. Nimeona wanahusishwa na Percy Mbuzi Tau, wanamhitaji na baadhi ya wachezaji ambao wao wanawahitaji. Kwa hiyo Wydad bado ina uwezo wa kukupeleka mjini kuliko Young Africans.
Kuliko Young Africans. Ndio, ni Yusuf Katalambula huyo amezungumza mengi na mazuri. Mimi naitwa Nicholas John, ni King of the Test, na hii ni ya moto kweli kweli ambayo imetufikia. Lakini wacha nikupe taarifa njema kutoka Kipingo Enterprises. Hawa ni mabingwa kubadilisha muonekano wa nyumba yako. Huenda nyumba ambayo unakaa bwana inasumbuliwa na fungus, inasumbuliwa pia na bakteria. Yaani nyumba yako ile pia ukuta wake haushiki kwenye tofali zile. Umeelewa vizuri eh? Inabomoka bomoka. Lakini kama itoshi, una kisima chako kizuri, kisima kazi yake kutunza maji, cha kwako kinavujisha, hiyo sio sawasawa. Vipi umejenga mjengo wako wa kisasa, bati kwa ndani, unasema majengo ya kisauzi, alafu mwisho wa siku mvua ikinyesha ndani mnakoga kama kambale, hiyo pia sio sawasawa. Basi waone Kipingo Enterprises kwa ajili ya kukupatia Kipsil Finish PVA kwa ajili ya kuskimu hizo sehemu korofi, alafu tengeneze kitu kizito kizuri mno, na nyumba yako bwana iwe ngumu kama chuma miaka yote, ili wanao wafurahie maisha. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Odon Nuru. Kwa heri.